Kazuiwa Mnyele Junior Sikonze, Maurice Chuku, Ofen Francis Chikola, Nelson Munganga, Ogochukwu Morris, cheza mpira moja mrefu huku Heritier Ebeneza Makambo, mpira unakwenda ule ndani ya lango, wanatangulia Tabora United. Heritier Ebeneza Malongi Makambo anawainua wana Tabora. Salim Rope mwamuzi wa kati. Tabora kama kawaida, staili yake ile ile, Heritier Ebeneza Makambo anawajaza na kuwafunika. Miongoni mwa goli ambalo pengine walijichanganya katika safu ya ulinzi, sehemu ya umati ambao umefika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ukiwa unalibariki bao la Heritier Malongi Ebeneza Makambo. Wanatangulia Tabora, wanatangulia Tabora. Tazama, walipigwa na Morris Ogachuku Chuku, akaenda kucheza mlinda mlango Mustafa Mohamed, alitoka sehemu ya eneo lake, unaweza kusema ndio lile, lakini alitoka zaidi na kutoa nafasi kwa Heritier Makambo kuwatanguliza Tabora United. Mnyele Junior Sikonze, Nelson Omba wanakuja Tabora, imeweka katika njia tena huko Ebeneza Heritier Makambo ametoroka, weka mpira mmoja, bao la pili, bao la pili kwa Tabora. Ebeneza Makambo, Heritier Makambo anausindikiza ndani ya nyavu. Mohamed Mustafa anafunika na kuwajaza Heritier Makambo. Huwezi kuamini kile ambacho anafanya Tabora. Mohamed Mustafa kama haelewi hivi ambacho kimetokea, lakini tazama, Nelson Omba Munganga aliweka katika njia, Mamadou Diaby akawa anakimbizana naye tu. Mohamed Mustafa ulikuwa kama ni moto tu katika kiganja kile, akausindikiza mwenyewe katika kamba. Mabao mawili kwa Tabora. Azam wanaruhusu mabao mawili, bao likifungwa tena na Heritier Ebeneza Makambo katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Yule pale yule na anawajaza Heritier Makambo kwa mara ya pili. Tabora. Faisal shuta chini chini, mpira unakwenda nje, kona. Faisal inachezwa, wanapata bao la kwanza, linawekwa kambani. Mamadou Yoro Diaby anauweka mpira kambani, bao moja wanapata Azam. Akiwa anasema anatumia akili mno, amesharuhusu naye nyavu zake kutikiswa. Hussein Salum Masalanga, Yoro Diaby, kichwa maridadi mno kikaenda katika zile net. 2-1, 2-1, wanapata bao la kwanza Azam.